Kodhi.
Okay, kama vile mnavyonijua kwa majina nafahamika kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart, die hard wa serikali na Ruto. Na mimi nikiwa nimesimama hapa hivi, jana nimeona kuna kikundi ambaye ilikuwa ya Rigathi Gachagua walikutana pale Karen. Nikasikia Rigathi Gachagua akasema vizuri sana ati yeye anajua mbinu zote za Ruto maana amekaa na yeye. Pia nikasikia mama mwingine hapa anaitwa Martha Karua mwenye tujaiona hata mume wake kwa media. So kwa hivyo mimi nauliza hivi, kama mnasema mnajua mbinu ya Ruto, Uhuru Kenyatta, Ruto akiwa nyuma yake, Uhuru alijua mbinu za Ruto, lakini bado Ruto alikuja akatoa Uhuru Kenyatta uongozini. Mimi nakuuliza Rigathi Gachagua, maana umesema kabisa kabisa wewe unajua mbinu za Ruto. Kama unajua mbinu za Ruto, mbona ukang'atuliwa mamlakani, ukaondolewa kukuwa naibu rais? Kwa nini? Uache kutafuta njia ati sasa Wakenya wa kuamini. Hakuna mahali penye Martha Karua anajua mbinu za Ruto. Ingekuwa Martha Karua anajua mbinu za Ruto, yeye leo hii ndo angekuwa katika uongozini, yeye ndo angekuwa deputy president, lakini ukimpata yeye bado hata ako nje. Kwa hivyo mimi nashangaa sana nikiona ati mumeungana. Nikiangalia mtu kama Eugene Wamalwa mwenye haezi ongelesha hata Waluhya peke yake tu, wakuje wamsikize.
Lweny. Komanda ema dhi. Komanda ema dhi.
Ati mnasema ati nyinyi mko na mipango ya kung'oa Ruto.
Mag ji.
Mimi ninawauliza, mtatumia mbinu gani? Maana hata wale watu ambaye mnatarajia ati ndo watawasupport hawapigangi kura. Mimi sijaiona Gen Z wanapiga kura. Siku ya kupiga kura wengine unawapata wamelala kwa busaa, wengine wamelala kwa moratina, wengine wako kwa chang'aa. Saa hii ndio hii tumewaletea free wifi. Tutawapatia hiyo siku free wifi. Watakuwa tu wana browse, wengine wako TikTok. Kwa hivyo mimi nasema ati nasikia sijui ati Matiang'i, ati sijui Matiang'i wameungana, sijui mwingine anatoka Trans Nzoia anaitwa Natembeya, ati sijui wameungana. Mimi nauliza hii kuungana yenyu inawapeleka wapi? Na ndo kwa maana Ruto akasema yeye hana competitor. Maana Ruto anajua weak point zenyu, anazijua. Mtu kama Kalonzo sio mtu mnaweza sema ati yeye anaweza toa Ruto kwa serikali. Kama Kalonzo 2007 yeye ndo yule alikimbia akaenda kwa nusu, akaenda kaunga serikali na Kibaki, akaacha kina Raila kwa mataa. Ndo mnakuja kutuambia ati hii ndo kikundi inaweza toa Ruto. Na ndo kwa maana mimi nasema hivi, ndo kwa maana Ruto alisema vizuri sana, isifike wakati muanze kuhara, isifike wakati Ruto yeye tukiangalia vile amekuwa Kakamega, amelaunch hizo affordable houses na tumeona hizo nyumba na hata mpaka niko na hizo picha. Huyu Ruto mmoja tumeona ndio hii amepatia Waluhya sasa hiyo amewapatia bonus ya miwa. Mimi nashangaa ukiangalia wakati wa Kibaki na wakati wa Uhuru Kenyatta, tunaona watu wa mlima walikuwa wanapatiwa bonus ya majani na kofi. Mbona hawakuwa wanaongea hiyo wakati? Saa hii sisi tunapatiwa bonus, wanaanza kuongea vibaya. Mimi nasema hivi, viongozi ambayo wanatoka huko Uluyani, mwingine ambaye anaitwa Natembeya, ambaye ndio yeye akiwa yeye ndo alihusika na mauaji ya watu huko Molo. Mimi nasema hivi, lazima heshima itadumu, lazima heshima itadumu, mutabaki mumeheshimu Mheshimiwa Rais. Na angalia mwingine anaitwa hapa PK Salasya, ambaye ukimwangalia ni kulala tu na kina Betty Kyallo.
Hey.
Kazi yake ni kulala na Betty Kyallo. Yani amepoteza hata heshima. Ati sasa yeye pia anasimama mbele ana lecture Ruto. Wacha nikuambie PK, wewe Ruto alisema atakunyorosha kidogo na tutakunyorosha, maana hakuna vile mtakosa heshima kwa Mheshimiwa Rais.
Matako yake ya Salasya.
Huyu Rais Ruto mumemweka, yani changamoto zote mmempitisha ndani, mkakuja mdikaona Limuru 3 mkafikiri Ruto atatingika. Imekuja imejiform, imekuwa Gen Z, bado hamkutoa Ruto, bado ndio hiyo imekuja ndio hiyo imekuja tena. Tumeona mpaka ndio hii maadoption, watu kutekwa nyara, ndio hii bado Ruto amesimama tu. Tumeona ndio hii tena makanisa zinarudisha mpaka sadaka zenye zimepewa, ndio hii Ruto amesimama tu. Tunaona tena ndio hii ingine Tunaona ndo ingine Muturi ati anatishia kutoka serikalini, ati mnataka muweaken serikali ya Ruto. Bado Ruto amesimama. Ruto is the man. Na ndo kwa maana tunasema hivi, bado tumeona majuzi ati viongozi wengine ati wanataka kutoka kwa serikali, ati wa weaken serikali ya Ruto. Hauwezi weaken serikali ya Ruto. Hata wa maGen Z mnaona tu hawa wenye wanaweka tu Ruto kwa jeneza, ni vile hawana kazi, na wakipata hizo nafasi watazitumia. Sasa hii Ruto akiwapatia kazi, mutaona wakipata hizo kazi hawatachora Ruto tena. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, ile kitu yenye iko, kila kiongozi akiwa kwa mamlaka na anafaa aheshimiwe. Hizi majina zote mumeita Ruto amekubali. Hata alisema hata mumuite Kasongo, hata mumuite sijui Taxman ambaye ni Zakayo, mumemuita majina mingi, lakini hiyo yote mnabaki muna strengthen siasa yake. By the way, muko muna strengthen Ruto, munampatia ile nguvu, ile umaarufu. Na ndio kwa maana Ruto amesema vizuri akiwa Kakamega, akasema yeye si wa kupatiwa, yeye ni wa kuchukua. Ameshajipanga, atawanyorosha asubuhi mapema. Na mimi naunga Mheshimiwa Rais Ruto mkono, maana yeye hakupatiwa, hakukuwa amengojea kama wengine walikuwa wamengojea wapatiwe. Yeye alichukua, na ndio kwa maana saa hii Ruto ako na confidence, anaenda kuchukua hii serikali 2027. Bado Ruto anaenda kuwa rais mpaka 2032. Na we kama unasema utamtoa, utamtoa na njia gani? Utamtoa na mbinu gani? Kama Ruto mwenyewe ndo ameshatoa mpaka Gachagua mwenye anabweka bweka, mwenye nimeona yani hata mpaka unashangaa ati kwa sababu Maina Njenga amekuja kwa serikali, sasa Gachagua anaanza kutafuta mbinu zingine. Haitawezekana bwana. Ulishatoka kwa serikali Gachagua, na hata ufanye nini, hata ujaribu kwenda kupeleka laana zako Uluyani, ati unakuja kuleta viongozi wa Waluhya pamoja, hatutakubali. Sisi si wa kushindwa. Na mimi nasema hivi, Waluhya, tusimame imara, maana ile maendeleo inaletwa kwetu. Saa hii mtu wa mlima anajaribu kujificha chini ya makabila ndogo ndogo, hizi kabila ambaye zilidharauliwa, hizi kabila ambaye Ruto amekuja azifufue. Kutoa mtu wa mlima uongozini haikuwa rahisi. Hata Raila amejaribu, amejaribu, lakini ikakuwa Ruto ametumika, amechukua urais, ameshaitoa mlima Kenya. Na ndo kwa maana unaona uwivu imeingia kwa viongozi wengine, na sio wote, waanze kupiga Mheshimiwa Rais Ruto vita, na wanatumia hizi makabila zingine. Wacha niwaambie, shetani akitaka kupiga mtu vita huwa anajificha kwa mwili wa mtu mwingine, na ndo unaona kina Gachagua wanajificha kwa hizi makabila zingine. Wameenda wametafuta Natembeya, wameenda wametafuta Matiang'i, wameenda sijui wametafuta nani, ili waweze kupata mbinu ya kurudi kwa serikali, na haitawezekana. Mbinu za watu wa mlima tunazijua. Wacha vile wanasema wanajua za Ruto, tunajua zao kabisa. Na mimi wacha niwaambie, kama kuna ule mwanaume hamwezi kumtoa ni mwingine, ni ambaye anaitwa Samoei Ruto. Samoei Ruto, kama Uhuru peke yake ndo alishindwa na mbinu zake, nyinyi ni wakina nani? Na mimi ndo nasema hivi, hiyo timu ambaye inaunganishwa na Gachagua, hiyo ni timu ya mafelias, ni mafelias tupu. Wale ni watu hawana agenda. Maneno yao tu ni kupayuka payuka. Maneno yao ni kutaka Wakenya wamwage damu. Maneno yao ni kutaka kutenganisha makabila. Ukiangalia Gachagua mwenyewe ni mkabila kama kitu ingine. Alipokuwa akiwa naibu rais, badala aongee kitu inahusu Wakenya kwa jumla, anaongea kitu kuhusu tu jamii ya mlima. Alafu huu ndo mnasema akuja waunganishe. Wacha niwaambie bwana, sisi si watoto na si ati hatuoni, tunaona. Tumepewa macho ya kuona, na tunasema 2027 asubuhi mapema, Mheshimiwa Rais, itakuwa breaking news. Mheshimiwa Rais Ruto amerudi tena, na tunasema kama ni kuama mtaama, na wa maandamano pia mkijaribu kuandamana, ninaambia Mheshimiwa Rais aandae magari zile za maji, kwanza maji ya pilipili, na tunasema lazima watu watapelekwa na hatutaki mchezo, hatutaki mchezo.
Tunasema Mheshimiwa Rais Ruto atapatiwa heshima kama rais, maana Rais Ruto ako hapo kikatiba, ni rais kikatiba. Hata Gachagua huyu mwenye anajaribu kutenganisha Wakenya, yeye ni rais wa Gachagua, yeye ni rais wa Martha Karua, yeye ni rais wa Uhuru Kenyatta, yeye ni rais wa Raila Amolo Odinga, yeye ni rais wa kila Mkenya na kila kiongozi. Ruto yeye ni rais kikatiba. Na mimi nimekuja kuona mwingine hapa anaitwa Chief Justice Koome, ati anakuja kuanza kupayuka payuka hapa, ati amenyang'anywa security. Sisi tunajua mnajaribu kutafuta kitu inaitwa sympathy, na hii Kenya mahali imefika, kitu inaitwa sympathy haitakuwa tena, na tutabaki tumesema no sympathy. Wewe kama umefanya vibaya, haujafurahisha watu, ni uondoke uende, pack all your things and go.
Tunaomba hiyo nini yako ikae.
Hatutaki mambo ati sijui mnakuja kutafuta kuhurumiwa.
Utapata baba.
Hiyo kitu kubali kwa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais lazima apatiwe heshima yake, na tunasema hivi, Wakenya tuache kutumika ili kuanza kutukana viongozi wakati unachora Mheshimiwa Rais ati yeye ako kwa jeneza.
Haita trend. Tumeilani. Wewe ndio unatumika.
Utakuja kuanza kuchora hata wale wa dini, utaanza kuchora mpaka mama yako na baba yako, na hiyo ni ujinga na ni upumbavu. Na sisi tunasema hivi, mkubali mkatae, mulie mnyamaze, mchimbe makaburi muingie ndani, muende kwa mawingu. Mulijaribu kuleta masanduku pale town atiitishe Ruto, hiyo haikumtisha, bado Ruto ni rais. Mumemchora, mumefanya kila kitu, lakini bado hamujawezana na Mheshimiwa Rais Ruto. Na sisi tunasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto, mimi ni kijana wako, niko kwa ground na nitasimama na nitapigania wewe na nitapigania na serikali na sitachoka na sitatishwa na sitatingika, na ndio kwa maana najiita Heart of the Lion.
Kura ni moja ya
Roho iliyokuwa ndani ya Daudi akaua Goliathi, ndio roho Mungu ameiweka ndani yangu, na ndio kwa maana siogopi. Niko tayari kupigwa vita, niko tayari kupigwa vita vya maneno, niko kila. Na tunasema hivi, wacha nikuambie Mheshimiwa Rais, mimi ninajua kuna wale watu hawakutakii na tunawajua vizuri zaidi, na tunasema 2027 tumewangojea. Mheshimiwa Rais, nikimalizia nasema hivi, napenda kuquote the Bible, kitabu cha Luke chapter 4. Yesu alipitia majaribio, lakini alitumia hekima, alitumia hekima.
Watu wabaya ni wanajunga. Watu wa dhambi ndio
Hekima tu ndo alikuwa anamshinda nayo shetani. Naye hekima yako Mheshimiwa Rais, wache ikuwe ya kuwafanyia Wakenya kazi. Nyamaza ukifanya kazi, hiyo hekima yako ndo itakurudisha uongozini. Na hapo ndo mimi nasema hivi, nikimalizia, wacha niongee kwa ndugu yangu Gaucho. Ndugu yangu.